Rais Uhuru Kenyatta amemtaja aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa chama cha Jubilee marehemu James Waweru kama mtumishi wa umma aliyebobea na ambaye aliacha mfano wa kuigwa kila mahali alipohudumu. Rais Kenyatta pia alimtaja kiongozi wa chama cha ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Jubilee, alitaja kifo cha Waweru kama pigo kwa chama cha Jubilee na taifa kwa jumla. Katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju alimtaja Waweru kama kiongozi mwenye utulivu na ari ya kuhudumu.
Jumbe za rambirambi zinaendelea kutolewa kufuatia kifo cha mkurugenzi mkuu wa chama cha Jubilee James Waweru aliaga dunia leo katika hospitali ya Karen muda mfupi baada ya kuzirai. Kwenye ujumbe wake, Rais Uhuru Kenyatta alimtaja Waweru kama mtumishi wa umma wa kutajika ambaye aliacha sifa kila alikohudumu. Waweru alihudumu kama mkuu wa mkoa wa Nairobi na kama katibu katika wizara ya michezo chini ya utawala wa Rais mstaafu Mwai Kibaki. Rais Kenyatta alisema kifo chake ni pigo kubwa sio tu kwa chama cha Jubilee bali kwa taifa nzima, akisema chama hicho kimempoteza kiongozi mwadilifu wa kuaminika na shupavu ambaye mchango wake umedumisha uthabiti na maendeleo. Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju alimtaja Waweru kama kiongozi mwenye utulivu na ari ya kuhudumu.
He has been in the leadership of Jubilee, where his leadership skills have been most useful, a very sober, a very reasoned, a very moderate, and a very passionate leader at Jubilee headquarters.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amewasuta viongozi wa vyama vya ODM na UDA aliyosema wanaeneza propaganda kuhusu ushindi wa waniaji walioungwa mkono na chama hicho pamoja na vyama vya Ford Kenya na Wiper kwenye uchaguzi mdogo wa Matungu, Kabuchai na Machakos.
Nobody has got a preserved position in our society. Kenya's politics is competitive. And if any institution or organization is losing its competitiveness or is losing its ground, stop blaming it on others. Go and sort yourself out.
Mudavadi aliyezuru kaunti ya Mombasa alisema migawanyiko kwenye muungano wa NASA iliyosababishwa na kutotimizwa kwa mikataba ya maelewano imeibua kutoaminiana miongoni mwa vigogo wa muungano huo. Alisema taifa hili huenda likashuhudia miungano mipya ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
I think going forward, my plea is that we must all come out forcefully, including the voter. And I repeat this because the voter should not be lackluster. We need an inquisitive voter.
Aidha, chama hicho kinajizatiti kujitafutia uungwaji mkono katika maeneo mengine ya nchi ili kuondolea mbali dhana kwamba kina umaarufu miongoni mwa jamii ya Waluhya pekee.
Tumekubaliana pia viongozi wenye wanashikilia nyadhifa katika national office including myself. Hii vile tutafika kiwango ya national elections, tutaachia other communities zishikilie hizi viti. Musalia nitamwacha pale juu kama party leader ili tupatie chama national image.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.